Iliandikwa kwa Kwa kisido.
Ikafagiliwa kwa maji.
Hivyo ndivyo. So kuna msingi wa kwanza wa kujenga nyumba, sanctuary. Second pillar hiyo tumesoma. Sasa tunarudia. Pillar ya pili ilikuwa gani?
First business.
Kuna msingi na Kiswahili. Ujumbe wa malaika wa kwanza.
Ujumbe wa malaika wa kwanza.
Kabla ya ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu. Haya, zingine ambazo zilikuwa kabla ya kuweza sasa, unajua sasa hiyo ni ya baadaye, ni kuona waliona kumbe kuna another message. The truth about
The
God. Iko kando. Kwanza the seven pillars. The Sabbath. Nasema kuhusu Sabbath.
Yeah.
The Sabbath is the pillar.
The pillar.
Is the Sabbath, Sabato hiyo ni mambo bado tumesoma. Narudia kidogo kwa sababu ya wengi. Sabato ni mafundisho yetu ama ni mafundisho yako kwa Biblia?
Mafundisho yako kwa Biblia.
Siko kwa Biblia. Who was the maker of the Sabbath?
Jesus.
Christ mwenyewe.
Wapi?
Genesis
Genesis Sema Genesis 2 verse 1 and 2.
2 1.
Mwanzo.
Hata Mark 2 verse 27 ama 28.
Mark 2 Yesu anasema aje?
For the Son of Man is the Lord of the
For the Lord of Bwana, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
So the Sabbath, Sabato ilitengenezwa kutoka kwa siku, si ndio? Sabato ilitengenezwa kutoka kwa siku. Na siku ilitengenezwa ikiwa na masaa mangapi?
24.
22, 24, samahani, 24 hours. Masaa Amri. Good. Siku inakaa na masaa mangapi? Wewe siku iko na masaa mangapi?
Yote kutoka asubuhi mpaka jioni.
Siku yote.
Ndio iwe siku moja. Siku moja.
Siku moja iko na masaa mangapi?
Siku moja.
Iko na masaa mangapi?
Au sijui nimesikia na 12, 24.
Au 24. Kwa siku ni masaa gani yenye yanaanza kwa mchana? Kwa siku. Si siku iko na 24 hours.
Yeah.
Ni mathaa marĩkũ mambagĩrĩria harĩ mũthenya?
Nasema saa 6 usiku.
Eh?
Sema saa 6 usiku
Ndio umesema ndio mnamsemea.
Najua.
Si Biblia inasema siku ni ya masaa 12 ambayo inaanza na masaa.
12.
Mungu alipokuwa anaumba alianza ni masaa gani yenye alianza kwa siku?
Kawa jioni, kawa asubuhi.
Giza. Dunia ilikuwa giza.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu alitengeneza giza na mchana. Na Mwanzo, kitabu cha Mwanzo inasema ikawa jioni, ikawa mchana, Ikawa mchana, siku moja.
Ikawa mchana.
So a day of mtoto anasema masaa Sabato ni ya masaa 24 kuanzia jioni mpaka jioni, Mpaka jioni.
Mpaka jioni.
So Sabbath pia ni msingi wa kanisa la nani?
Yes.
The Sabbath is a pillar, ni msingi wa kanisa la Mungu. Na sasa hiyo kuna shida hapa? Hiyo hatuna shida. John, si ni furaha yako kuwa kwa imani hiyo ya Sabato?
Nilikuwa kwa giza lakini nilitoka.
Yaani huyo amekuwa kwa giza lakini ametoka. Siwezi siwapi ulikuwa mhubiri wa sana.
Nimehubiri sana hata vyombo niko nazo niko nahubiri huko. Lakini sasa nilijua ukweli nikatoka. Sasa nahubiri imani ya Sabato.
Sasa ni watu wangapi wenye wako kwa giza? Wenye hawajui?
Hata mambo yenye inafundishwa kwa Sabato, hapa nasikia kama niko university.
Yes.
Kule ni primary. Niko zero.
Na ndio hiyo. Unajua kanisa la Mungu it's a place of higher education.
Yeah.
Higher
Education.
Usijali kama ulifika, kama hukusoma, kama wewe ulifika class 2, class 3, class 4, class 5, class 6, class 7. Usijali, ukiingia kwa kanisa la Kristo unajoin nini?
Higher education.
Higher education.
Sasa ambapo hakuna kufanya nini?
Hata language watajifunza.
Hata language, hakuna kugraduate. Kaja. Unacheka? Unasikia brother amesema hapa, na si ni ukweli.
Ni ukweli.
Mambo mingi kule hawajui.
Eh? Eh. Sasa
Huku kule wako kwa giza kabisa. Na saa ile unajua hata unaona kama sasa mimi nilijua kuna wale niliwaambia nibadilisha imani sasa ni Mungu wa Sabato. Maswali ndio mingi, Mungu pastor. Na hiyo miaka yote umetuhubiria, ulikuwa unatuhubiria uongo.
Kweli.
Nawaambia hiyo ilikuwa uongo. Na sasa ukipotea sasa
utapatikana na watu genuinely ya kwamba wao walijua ibada ni Jumapili na hawakujua ibada nyingine. Kutakuwa na watu kama hao mbinguni. Mimi nauliza class, will there be such a class of people in heaven? Hawakujua ibada nyingine isipokuwa ya Jumapili. Kutakuwa na watu kama hao mbinguni?
Kulingana na maandiko hakuna.
Watakuwa.
Hakuna. Kulingana na maandiko inasema hiyo injili itahubiriwa kote.
Sasa hapa kuna maoni mbili hapo sasa. Brother Solo, sema tusikie maoni.
Itahubiriwa kote.
Kama huyo mtu alitimiza yote na akavunja Sabato na hakuna mtu alimwambia Sabato ni Jumapili.
Yes.
Na Jumamosi.
Ni Jumamosi. Yaani alikuwa amejua ni kawaida ni Jumapili, lakini hajawahi ambiwa Sabato ni Jumamosi. Itakuwa.
Najua tutajajiwa na time.
So right.
Ndio nasema yani kama amekufa kabla hajasikia, kabla hajasikia.
Sio wakati ule.
So the judgment ni kulingana na nuru na kile ambacho Mungu alikufunulia. So kama kunao mwenye nuru yake ilipigwa na hakujua ingine na aliishi faithfully kwa nuru yenye alikuwa nayo.
Hata Waislamu watakuwa.
Biblia si ndio?
Lakini sio wa kipindi cha mwisho, labda hizo zama za giza, zamani zamani. Kipindi cha mwisho ni wa Sabato.
Hata zama hizi zetu
Hata zama hizi kuna watu Saudi Arabia
Kuna mahali wengi hawajajua hii nini.
kuna watu wenye hawajui kweli.
Hawajui.
If the Sabbath is a pillar, kama Sabbath ni pillar, ni kweli Mungu atahakikisha vile ya kwamba ile nuru imefikia nini?
Kila mtu.
Imefikia watu. Na kama kuna wale ambao watalala kama hawajafikiwa na ukweli, hiyo ni ya Mungu, ndio?
Yeah.
Tunajua kwamba kutakuwa na watu wenye wako mbinguni, kuna watu ambao walikuwa waaminifu kwa kweli ambazo walikuwa nazo. Lakini tujue the judgment. Sasa tunasema the judgment ni wakati nuru inakuja, mtu anakataa nini?
Anakataa hiyo.
That's the judgment. Unajua kuna kitu ambacho ninasemanga.
Na swali.
Swali.
Nauliza hivi. Unajua pale katika Sunday kuna wale watu ambao wameamini Yesu kwa kweli kabisa.
Yes.
Napata huyo mtu anaamini Yesu kwa kweli, hakuna kitu kingine amebakisha. Lakini pia Biblia inatuambia tutahukumiwa na sheria 10 za Mungu.
Na kuhukumiwa na
Sheria 10 za Mungu.
Yeah.
Ambapo namba 4 ni
Remember the Sabbath day.
remember the Sabbath day and keep it holy. Na huyo mtu amekuwa mwaminifu kabisa. Sasa hapo je?
penye iko hawezi kuwa mwaminifu, letewa ukweli ukatae, kumaanisha you are still a hypocrite, you are a pretender. Mtu yeyote mwaminifu, ukweli kikuja atadetect, ataona this is truth na ataifuata. Hakuna mtu mwenye mkweli sincere atabaki in error knowingly, maybe kama
Swali anauliza hivi.
Unajua pale iko wazi kabisa.
Labda swali yake anauliza hivi. James 2. Ni James 2? No.
Verse 20, James 2:10.
Verse no, fanyeni na kuishi kama watu watahukumiwa kwa sheria, si ndio? Ecclesiastes verse 13 verse chapter 13 verse inasema this is the conclusion of the whole matter.
The whole matter, fear God and keep his commandments.
For
For this is the whole duty of man.
watu watahukumiwa na hiyo. Sasa anauliza hivi, mwenye ameishi mkamilifu na hatii hiyo atasimama aje mbele ya hukumu?
Sasa si imefungua, utasimama aje mbele ya hukumu na umefundishiwa?
kulingana mimi venye naelewa, unaona pale Yesu atakuja kukuja kukamilika kukuja sasa, mambo yote itakuwa wazi.
Kwa
Mtu hata atakataa akijua tu ni mimi nimekataa. Hakuna mwenye hata kuwa akijua. Kama wakati Sunday itapita, si watabadilisha mpaka siku za kazi, unafanya kazi kuanzia Monday mpaka Friday, mpaka Saturday. Saa hii inaenda mpaka Friday. Alafu pia kuna mahali tunaona itafika hata sisi tuanze kuindwa sasa watu wa Mungu.
Unatafutwa mahali huko mpaka unauliwa, mnateswa vibaya sana. Hapo itakuwa ni wazi kulingana na pale Danieli ni 9 pale nasema kana hata utatekwa nyara na wengine watauliwa kwa ushuhuda wa Yesu. Hapo sasa ukiuliwa, wengine wanakuwa kwa mwangaza, wana hiyo ndio ukweli umefanya auliwe. Kwa hivyo hata wakikataa wao wanaona kweli ile ndiyo njia, sisi tumekataa. Kwa hivyo kuna mahali uwezi ukweli utakuja uweke uwazi kabisa, hakuna mwenye hatajua.
So the judgment, hukumu ni kulingana na nuru ambayo Mungu amefanya nini? Amefunulia kwa yule ambaye aliishi kwa nuru yenye alikuwa nayo. Hiyo ndio itakuwa kipimo cha hukumu yako. Na wakati ukweli ulipokuja, kuna watu genuine ambao mimi najua they are genuine men ambao hawajui kuhusu mambo ambayo yanahusu about their worship of the Sabbath. Mungu atawahukumu kulingana na kweli zenye walikuwa nazo.
Yeah.
Na kama wewe ulielewa, ulijua, ujue ya kwamba hiyo ndio judgment yako. So the Sabbath.